Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia shekhe wetu kuitambulisha maudhui yetu tuliokalifishwa kuizungumza kwamba ni umuhimu wa kuifahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa kuisoma na kuifahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sote sisi tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jukumu lake kubwa na la kipekee alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuufikisha ujumbe wa Allah kwa waja wake, tena ujumbe wenyewe akiwa yeye ni mfikishaji wa mwisho katika wale waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ndio huu Uislamu wetu ukawa umepata sifa kwamba ndio ujumbe wa mwisho. Yeye ndiye mtume wa mwisho na ujumbe wake ndio ujumbe wa mwisho, unafuta jumbe zote zilizotangulia, ujumbe utakaobaki mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoichukua ardhi hii na mbingu zake na kusimama kiyama. Sasa kama ujumbe huu una sifa hii, kwa vyovyote vile maisha ya huyu aliyekuja kufikisha ujumbe huu nayo yatakuwa yana umuhimu wake mkubwa sana, kwa sababu maisha yake ni sehemu ya ufikishaji wa ujumbe huu. Na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kunakuwa na matukio yanayosisimua, matukio mengine yanavutia, matukio mengine yanasikitisha, matukio mengine yanaumiza. Lakini lengo la kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio hayo tuliyoyasema, sio kwamba tuliwazike au tuumie au tuhuzunike, bali lengo ni sisi kupata mafundisho kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi kuyatengeneza maisha yetu tukajua kwamba na sisi tutaishi vipi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho nyinyi waumini kiigizo kizuri sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kiigizo. Kama ni kiigizo, kwa maana sisi tunatakiwa tumuige, maana yake inabidi tuyajue maisha yake, tuyasome. Mtume ameishi vipi, amekula vipi, amevaa vipi, ametembea vipi, na mambo mengine yote katika maisha yake, ili na sisi tuweze kumuiga kama tulivyotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tumuige. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo Uislamu wote huu tuliokuwa nao. Sasa kama huyajui maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na hata Uislamu wako itakuwa ni shida sana kuufahamu. Umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaweza tukauona katika vipengele vifuatavyo, na tutakuja na baadhi ya mifano ambayo itatuonyesha namna gani Muislamu anaweza kupata mafundisho muhimu sana katika maisha yake kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, Kuisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuufahamu ule utu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kupitia maisha yake unaufahamu ule utu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunapata kile alichokieleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tunapata kiigizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuwezi kupata kiigizo kama hatutaisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuyajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuifahamu Qur'ani na mafundisho mengine yote yaliyokuja katika Uislamu. Bibi Aisha alipoulizwa kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tabia ni sehemu ya maisha ya Mtume, Bibi Aisha alisema kana khuluquhu alquran, Mtume alikuwa tabia zake ni hii Qur'ani mnavyoiona. Yani kila unachokisoma ndani ya Qur'ani katika zile tabia njema, basi ndivyo Mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuweza kuifahamu Qur'ani vizuri ni kuyajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Bibi Aisha hakutaka kuhangaika kuambia, kuwatafsiria watu kwa maelezo marefu. Aliwapa maneno mafupi tu kwamba kama unataka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam basi iangalie Qur'ani, na ukitaka kuijua Qur'ani basi muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anayesoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikusanyia maalumati, anajikusanyia maarifa mbalimbali yanayohusu utamaduni wa Kiislamu ambao ni sahihi uliopatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii watu wanaiga tamaduni mbalimbali, kila mmoja anajiigia anakotaka yeye. Watoto wetu, wadogo zetu wanaiga mambo ya hovyo hovyo kutoka maeneo tofauti tofauti. Hii yote ni athari ya watu kutojua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sira ya Mtume ikisomwa, watu wakamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu watapata vitu vya kuiga kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawatakuwa na haja ya kutafuta vitu vingine vya kuiga kutoka kwa watu wengine. Ukimwona mtu anaiga watu wengine, jua hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu anayemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam hana haja ya kutafuta watu wengine wa kuwaiga. Lakini pia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawafaa sana waalimu na maduati na mashehe na wote waliosimama katika swala la malezi ya jamii. Hawa nao wana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya swala la malezi kwa muda wote alioishi katika dunia hii. Kwa hiyo ukiyajua maisha ya Mtume na namna alivyowalea watu, basi wewe utapata namna gani ya kumlea mtu mwingine. Angalia kwa mfano, angalia visa viwili vya watu wazima ambao walikuwa ndani ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja aliingia msikitini kwa Mtume. Alipoingia msikitini kwa Mtume akawa ametekeleza ibada, amesikiliza darasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akajisikia haja, akaenda zake kwenye kipembe cha msikiti akakidhi haja yake ndani ya msikiti, sio kipembeni kwa nje, ndani ya msikiti. Maswahaba walisimama wakitaka kumwadhibu yule mtu. Wakati huo wamesimama wanataka kumwadhibu huyu mtu, bado anaendelea, kwa maana hajamaliza haja yake.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anawalea watu kupitia mafundisho yanayopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaambia masahaba, la tazrimuhu, msimkatishe. Sio msimpige tu, na hata kumkatisha haja yake msimkatishe, maana muacheni amalize haja yake. Wataalamu hapa wa mambo ya sira na madaktari nao wanaingia, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kuna mambo mawili, kuna maslahi mawili yamegongana. Kuna maslahi ya msikiti na usafi wake, alafu kuna maslahi ya afya ya mtu. Huyu mtu anauchafua msikiti, anafanya kitu ambacho hakihitajiki kufanyika msikitini, anauchafua msikiti. Lakini kama atakatishwa huyo ghafla, huku kukatishwa kunaweza kukadhuru afya yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, la tuzrimuhu, msimkatishe. Akaachwa yule bwana akajisaidia mpaka akamaliza. Alipomaliza, Mtume hakumpa kazi yeye, aliwapa kazi masahaba, nendeni mkalete ndoo ya maji mwageni pale alipojisaidia. Wale wale waliotaka kumpiga wakaenda kuchota maji, wakaja wakamwaga pale alipojisaidia yule bwana. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule bwana, lakini yule bwana tayari alishaona namna watu walivyosimama wakitaka kumwadhibu, lakini akakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kamuokoa, aliwazuia wasimdhuru. Halafu anamuita, njoo hapa. Anakuja, anakaa, anamwambia hii misikiti haistahiki kufanyiwa hicho ulichokifanya. Misikiti hii imejengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kwa kufanyia haja hiyo uliyoifanya wewe. Kwa hiyo kuanzia leo usije ukarudia tena hicho kitendo. Yule mtu baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma arhamni warham ma'iya Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Mwenyezi Mungu anamuomba yule bwana, anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni rehemu mimi na umrehemu Muhammad na wala usimrehemu mwingine yoyote pamoja na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajarta wasi'a, umekikunja umekifinya kitu ambacho ni kipana sana. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana sana, haipo tu kwa ajili ya mimi na wewe, bali inaenea kila kitu. Kwa hiyo usiikunje ukamfundisha Mwenyezi Mungu kwamba asimrehemu mtu mwingine zaidi ya mimi na wewe. Kwa nini huyu mtu alifikia hali hii? Alifikia hali hii kwa vile alivyoona malezi bora kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walimu na walezi wote wanacho kitu kikubwa sana cha kukichukua katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mlezi au mwalimu wa Kiislamu anafanya mambo ambayo hayatarajiwi kwenye jamii kwa wanafunzi wake, jua huyo haijui sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama angejua Mtume alilea vipi, basi asingeweza kwenda kinyume na mafundisho hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunapata kutoka katika sira yake. Tukio la pili la malezi ni yule kijana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba uniruhusu mimi nizini. Hebu fikiria, huyu ni mtume wa Allah, sio shekhe. Sio kama mtu kaenda kwa Shekhe Juma Pori au kaenda kwa shekhe nani kamwambia shekhe, kaenda kwa mtume wa Allah anamwambia Mtume, niruhusu mimi nifanye zinaa. Kama ni mmoja katika sisi una nafasi kwenye jamii, afu mtu anakuja unaambia lete bakora, huyu mtoto hana adabu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana wakati anazungumza maneno haya alikuwa mbali naye kidogo, akamwambia sogea. Kijana yule akasogea. Mtume akawa amemwekea mkono kwenye mabega, anamuuliza atardahu li ummik, hiyo zinaa wewe unairidhia lao atafanyiwa mama yako mzazi? Akamwambia la ya Rasulullah, hata siku moja siwezi kukubali. Akamtajia watu wote muhimu katika familia yake. Unaridhia zinaa kwa dada yako, unaridhia zinaa kwa shangazi yako, unaridhia. Kila alipoulizwa akasema la la la, hakubali. Mtume akamwambia basi hivyo hivyo watu hawaridhii watu wao kufanyiwa zinaa. Wewe ukiruhusiwa kwenda kufanya zinaa, maana yake utafanya ima na mama wa mtu au na dada wa mtu au na shangazi wa mtu. Kama usivyoridhia wewe na wenzako pia hawaridhii. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua yule kijana, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na machafu, amuhifadhi na madhambi. Angalia uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi. Yule kijana wanasema baada ya pale alibadilika kwa 100%. Kwa sababu gani? Athari ya yani, hata wewe mwenyewe unaelelewa, hupati tena ushujaa wa kurudia jambo kama lile ambalo ulitaka kulifanya. Katika vipengele vinavyoonyesha umuhimu wa kuifahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala zima la watu kuwalingania watu wengine, swala la da'wa. Ili uweze kujua umuhimu wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale ambapo umeingia katika jukumu la kuwalingania watu wengine. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha mambo mazito sana katika swala la da'wa. Sasa hivi unakuta kwamba maduati wengi tunafeli katika shughuli yetu ya kidawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ima hatuyajui maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au tumeyaweka pembeni katika swala letu la kidawa. Kwa sababu mtu akimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna yeye alivyofanya dawa, namna alivyokabiliana na changamoto za dawa, hakuna sababu ya mtu kufeli tena katika wakati wetu huu katika swala la dawa. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi kisichopungua miaka mitatu anafanya dawa yake kwa siri. Siri. Kwa nini Mtume afanye dawa yake kwa siri? Mtume Maka hakuwa mnyonge. Mtume Maka alikuwa mtu anayetokea kwenye familia kubwa, familia ya kiuongozi. Wakati Abraha anakuja kutaka kubomoa Al-Kaaba, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa kiongozi wa watu wa Maka. Na hata Abraha alipokuja, alipelekewa, yeye alipeleka ujumbe kumuita kiongozi wa watu wa Maka. Akatoka Abdul Muttalib akaenda kuzungumza na Abraha, mfalme huyu ambaye alikuja lengo lake kubomoa Al-Kaaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mnyonge Maka. Kwa nini afanye dawa kwa siri? Kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu. Kama yeye hawezi kudhuriwa, watu watakaowalingania wakamkubali watadhuriwa, na ndicho kilichotokea. Pamoja na usiri huo, watu walikuwa hawamgusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wengine wameguswa. Kina Bilali wameteswa, kina Ammar bin Yasir baba yake na mama yake wamekufa mbele ya macho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwaokoa kwa sababu hakuwa na nguvu za kuweza kupigana, lakini na wao wanaotesa watu hawakuweza.
Kumgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad ana watu. Sasa pamoja na hali hii, lakini Mtume alichagua miaka mitatu dawa kuifanya siri. Maduati wana kitu muhimu sana cha kujifunza katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika kipengele hiki cha kipindi cha dawa ya siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipengele hiki cha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata alipokuja kudhihirisha watu wakaanza kuteseka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kutengeneza mipango ya kuwalinda watu wake, kuwalinda wale watu wanaomwamini ambao wanateswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu wahame, wakimbie Maka waende Ethiopia. Kwa nini watu waende Ethiopia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ethiopia kuna mfalme mwadilifu ambaye hawezi kudhulumiwa mtu chini ya ufalme wake. Huyu mtume yuko Maka, mfalme yuko Ethiopia. Mtume kajuaje? Usitafute mtume kajuaje. Maana yake ni kwamba wewe dai unatakiwa kujua ulimwengu wako unaokuzunguka. Huwezi kufanya dawa alafu hujui chochote katika ulimwengu unaokuzunguka. Mtume aliujua ulimwengu wake anaoishi ndani yake, anajua wapi kuzuri, wapi kubaya, wapi kuna mtu mzuri, wapi kuna mtu mbaya. Wafalme wakati ule walikuwepo wengi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuona jinsi alivyowapelekea barua za kuwalingania kuja katika Uislamu, lakini Mtume hakuwaamrisha masahaba wake wahamie kwenda huko, aliwaamrisha waende Habasha kwa sababu alijua kwamba kule kuna mfalme ambaye ni mwadilifu, watu hawawezi kudhulumiwa, na ndicho kilichotokea. Dai unafanya dawa ndani ya Dar es Salaam, mtaa huu na mtaa hujui kilichoko mtaa huu. Matokeo yake dawa zetu badala ya kuwatengeneza watu, wakati mwingine zinaifikia kuharibu watu, kwa sababu tunafanya vitu bila kuijua jamii tunayozungumza nayo. Sasa maduati wana kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndipo utauona umuhimu wa watu kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile cha da'wa ya siri, Mtume alitengeneza markaz, aliandaa sehemu ambayo anakutana na watu wake wanaomwamini kwa ajili ya kuwafundisha mambo mbalimbali ya dini yake, ya dini yao. Leo hii tunaweza tukasema kwa lugha hiyo ya markaz. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoichagua hii sehemu. Hapa kuna jambo jingine ambalo tunajifunza kutoka katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mipango, mikakati. Hatuwezi kufanikiwa kama tunafanya mambo yetu kiholela holela. Tunafanya tu, likitokea basi unafanya kwa sababu limekuja tunafanya. Hapana, lazima tuwe na mikakati. Watu wakati Mtume anatafuta sehemu ya kukaa na watu wake, anatafuta, lugha za siku hizi wasema anatafuta chimbo. Mtume anatafuta sehemu ambayo atakutana na wafuasi wake wanaomwamini ili waweze kufanya mambo yao kwa utulivu. Watu wanajitokeza, kila mmoja anataka nyumba yake itumike na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shughuli ya dawa. Mtume anachagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam, mtoto mdogo wa miaka 16. Anatoa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaikubali nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam, kijana wa miaka 16, anakataa nyumba za watu wote. Watu wanajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatae nyumba za kina Abu Bakari, akina Ali na wengineo, akubali nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam, kijana wa miaka 16. Si hivyo tu, kabila la kijana huyu na kabila la Mtume ni makabila yenye upinzani wa jadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaikubali nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam kinakuwa kituo cha kwanza cha Kiislamu ambacho Waislamu wanakaa, wanakutana, wanafundishana mambo ya dini yao. Wachambuzi wa tarehe wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hili kwa ajili ya mipango yake ya kuhakikisha jambo hili linakuwa siri. Makuraish ambao wanatafuta mtume yuko wapi, katika fikra zao hawawezi kufikiria hata siku moja kwamba mtume anaweza kwenda kujificha nyumbani kwa Al-Arqam ibn Abil Arqam kwa sababu ya umri wake. Kwa mtume, yani kiakili haraka haraka mtu hawezi kufikiria kwamba huyu kijana anaweza kutoa nyumba kumpa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia upinzani uliopo kati ya kabila la Abil Arqam ibn Abil Arqam na mtume na kabila lake mtume yani mtu mwingine hawezi kufikiria kwamba mtume anaweza kumuomba yule kijana aweze kutoa nyumba yake kwa ajili ya watu kwenda kujificha huko kufanya mambo yao. Leo hii Waislamu hawana siri, mambo yao yote ni dhahiri, kila jambo liko wazi. Mambo mazito yanazungumzwa sehemu za ovyo ovyo kabisa. Watu wamekaa kwenye kijiwe cha kahawa, kila jambo la mikakati ya Kiislamu eti inapangwa kwenye kijiwe cha kahawa. Hatuwezi kwenda. Abu Bakar, kisa hiki cha mwisho inshallah, matukio mengine tutakuja kuyatoa kesho inshallah, yanayoonyesha umuhimu wa kuifahamu sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar alitokewa na tukio moja gumu sana. Alimwambia Mtume, Mtume, tutajificha mpaka lini? Twende pale Kaaba tukazungumze, tukawaambie wale kuhusu dini. Mtume akamwambia Abubakari, bado wakati haujafika. Abu Bakari kwa ile ghera na nini ya dini, hamasa imemjaa, akamuhimiza mpaka Mtume akamwambia yalla, nenda. Abu Bakari akaenda pale, akasimama, akaanza kuwaeleza Makoreish wamekusanyika wenyewe kwenye Kaaba pale wanaabudu masanamu yao, kaenda kuwaeleza kuhusu Uislamu. Wanasema Abu Bakari alipigwa kipigo ambacho hakuna ambaye alikuwa na mashaka kwamba Abu Bakari amekufa. Watu wote walikuwa wanajua kwamba Abubakari ashakufa, mpaka wenyewe waliompiga wakaanza kugawanyika, wakawa wanaambiana, wale ambao sasa wanaukoo na Abu Bakari wanawaambia wenzao, kama Abu Bakari amekufa kweli, basi kutakuwa na habari kati yetu sisi na nyinyi. Watu wanageukana. Almuhimu, Abu Bakari akachukuliwa akapelekwa nyumbani kwake, akahudumiwa Abubakari mpaka akazinduka. Katika watu waliokuwepo katika kumhudumia Abu Bakari alikuwepo Fatima binti al-Khattab, dada yake Umar bin al-Khattab. Abu Bakari alivyoamka tu anapewa chakula ale, anasema sitaki chakula, nataka kujua mtume yuko wapi na wamemfanya nini. Fatima anamwambia Abubakari, mtume yupo salama, hawakumgusa. Anamuuliza yuko wapi? Fatima anamwambia Abubakari, mama yako. Yani Fatima anashindwa kusema mtume yuko wapi kwa sababu mama yake Abubakari wakati ule hajaingia kwenye Uislamu. Sasa Fatima anamkumbusha Abubakari, mama yako, mtasemaje mtume yuko wapi wakati mama yako yupo? Siri katika Uislamu, siri katika harakati za Kiislamu.
Abu Bakari akafanya kazi kubwa sana kumkinaisha Fatima kwamba mama yangu hana shida, mama yangu mimi ananipenda, hawezi kutoa siri yetu. Akamweleza mpaka Fatima akakinai. Akamwambia basi Mtume yuko sehemu fulani. Akamwambia sitaki chakula, sitaki chochote, nipelekeni kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuone kwanza, ndio mambo mengine baadaye. Abu Bakari akawa amebebwa na watu wawili, mama yake na Fatima, wanampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kule Abu Bakar alipomuona Mtume yuko salama akashukuru na akamwambia Mtume, muombee mama yangu hidayah, muombee mama yangu aongoke, aslimu. Hapa tunajifunza siri kuanzia kwenye kisa cha Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam na kisa cha Fatima binti Al-Khattab. Haya ndiyo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika harakati. Sisi leo hatuna siri, hatuna mikakati. Sisi mambo yetu yanakwenda hovyo hovyo. Yote haya ni kwa sababu ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki kuyasoma, hatutaki kumfahamu Mtume aliishi vipi. Ndugu zangu katika imani, insha Allah kesho tutakuja kutoa matukio katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayoonyesha mambo mbalimbali katika mikakati ya kimaisha, ya kidawa na mambo mengine, ili tuweze kuona umuhimu wa kuyajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.